Na moja kati ya mtu ambaye ni family friend wa Posh Queen ana za ndani na anatamani kuongea kuhusu kuachika kwa Posh Queen. Ni kweli ameachika au yeye ndo amemwacha Harmonize? Bwana, tunatamani watu wakujue ukiwa kama ni rafiki uko kutokea upande wa Posh Queen. Ni kweli Posh Queen ameachika na Harmonize au yeye ndo amemwacha Harmonize?
Kwanza mimi ni rafiki mkubwa mno wa mdogo wake Posh. Posh Queen, mdogo wake wa kike. Mimi ni rafiki yake mkubwa mno. Lakini pia nina mahusiano ya karibu sana na Posh. Na unajua ukiwa na urafiki na mdogo wake wa kike, ujue pia hata kuna vitu vingine vingine kwa dada yake ndio pia ambavyo utakuwa unavifahamu. Siku ya juzi niliweza kumuuliza rafiki yangu mdogo wake Posh kuhusiana na haya ambayo yanazungumzwa mitandaoni, yanaendelea na yanaendelea kuzagaa kuhusiana na kuachana kwa Posh na Harmonize. Nikaamua kumuuliza rafiki yangu, bwana, hichi ambacho kinazungumzwa mtandaoni kina ukweli wowote ya kwamba dada yako na Harmonize wameachana?
Ndio.
Nilithibitishiwa ya kwamba kinachozungumzwa ni kweli, ya kwamba Harmonize na Posh wameachana, na sasa hivi Posh hataki kabisa habari za kusikia kuhusiana na Harmonize na hataki kabisa kusikia chochote kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi kati ya watu wao wawili, yani Harmonize na Posh Queen. Na hichi kinaeleza ya kwamba nilivyo zaidi kudodosa dodosa ndani kuchimba kwa mdogo wake Posh Queen, akaniambia tatizo kubwa ni Harmonize, ya kwamba Posh alichoshwa na tabia za Harmonize, na ndio kitu ambacho kilisababisha Posh kuona ya kwamba hapa hapo kwa sasa hivi panatosha, hawezi tena kuendelea na Konde Boy Harmonize. Kwa hiyo ukweli watu wajue ya kwamba sasa hivi mahusiano ya Harmonize na Posh Queen yamekwisha, na mimi nimeambiwa kabisa na mtu wa ndani wa familia ya Harmonize ambaye ni mdogo wake Posh, ambaye mimi ni rafiki yangu mkubwa mno, tunashare vitu vingi, mambo yangu anayafahamu mengi na mimi mambo yake mengi pia anayafahamu. Kwa hiyo ukweli watu wajue ya kwamba Harmonize na Posh wameachana na sio kiki na sio trend yoyote ambazo labda za wasanii zimezoeleka.
Na kwa kupitia kauli yako inamaanisha kwamba Posh Queen ndo alimwacha Harmonize, lakini sio Harmonize alimwacha Posh.
Mimi nimeambiwa hivyo ya kwamba Posh Queen ndiyo amemwacha Harmonize, na kubwa zaidi ambayo nimeambiwa ni tabia chafu za Harmonize. Tabia chafu za Konde Boy ndio ambazo zimemchosha Posh. Moja kati ya tabia ambayo nimepelezewa ni kwamba kuwa na mahusiano na wanawake wengi. Yaani ni mtu ambaye hariziki. Hariziki na mwanamke mmoja. Ukumbuke juzi pia nilizungumza ya kwamba Harmonize ana tabia hizo za kutokuridhika. Yaani yuko kwenye mahusiano na huyu, lakini akienda kwenye mambo yake, kwenye show zake au kwenye matukio yake mengine, anataka kuchepuka. Sasa ndugu yake Posh mimi amenithibitishia ya kwamba Harmonize kilichomfanya aachane na Posh Queen ni tabia hiyo ya kutokuridhika.
Naam, kwa kutokuridhika. Tumeona Instagram kukiwa kuna vita kubwa sana ikiwepo Hexi wa Harmonize Kajala akimtupia kijembe kwamba unamiliki mali nyingi lakini amani ya moyo hauna. Tukaona pia Posh anasema kwamba mtu asiyojua thamani basi mwache akae hivyo hivyo, ulimwengu utamfunza. Kumekuwa kuna vita hii katika hizi Insta story ambazo maneno hayo wameshare wanawake hawa. Unafikiri ni shida gani ambayo Harmonize anayo kubwa sana?
Kwanza lazima katika hizo kauli mbili, Kajala alisema kwamba unamiliki mali nyingi lakini amani hauna. Posh akaja akasema asiyejua thamani
Asiyojua thamani ya mtu basi unamwacha ulimwengu mfundishe.
Unamwacha aende. Kwanza nianzie kwa Posh ambacho ndo kinaendelea sasa hivi, afu nije kumalizana ile kauli ya Kajala ili ujue kwamba Harmonize ni mchafu, ana tabia chafu, na wanawake wengi ambao wanaondoka kwa Harmonize hawatamani tena kurudi. Sara alienda moja kwa moja na sasa hivi Sara huwezi kumwambia chochote akakuelewa kuhusu Harmonize. Jacqueline Wolper alienda moja kwa moja, sasa hivi ana mahusiano yake anaenjoy, hakutamani chochote kuhusiana na Harmonize sasa hivi. Brianna yule ndo hatamani kabisa na amewachukia. So akamchukia Harmonize, katuchukia hata sisi wa Tanzania tuna tabia mbovu, kwa sababu alimpa moyo Harmonize ambaye alimuamini, lakini mambo yakawa shagarabagara. Sasa tukija pale kwa Posh Queen kwamba asiyejua thamani yako unamwacha aende, ni kwamba Posh alimpa thamani kubwa Harmonize, alikuwa amemweka ndani ya moyo wake.
Mimi najua vitu vingi sana ndugu yangu. Alimpa thamani kubwa. Ukumbuka kwamba Posh alikuwa ni mwanamke wa DJ wa Harmonize, DJ7. Lakini alimsaliti DJ7, alikuwa mfanyakazi wa Harmonize, akamkubalia Harmonize. Ujue ni kwa namna gani ambavyo Posh alikuwa yuko tayari kajiweka rehani moyo wake na roho yake kumsaliti mwanaume wake ambaye alikuwa anampenda, ili mradi kwenda kuweka mahusiano na Harmonize. Alijua kabisa ya kwamba anakwenda kuwagombanisha marafiki wakubwa, anakwenda kugombanisha mtu ambaye kwa asilimia kubwa anamsimamia kwa asilimia kubwa kwenye kazi. Alijua kabisa anaenda kuharibu kazi ya DJ7 kwa Harmonize. Lakini alikubali kumpokea Harmonize. Hakujali vyote hivyo ya kwamba anaenda kutengeneza uadui na uhasama mkubwa kati ya watu hao wawili ambao ni marafiki na wanafanya kazi pamoja kama mtu na bosi wake.
Sasa umuone kama mwanamke ni ana tamaa.
Ni tamaa, lakini hiyo tamaa sawa, hatukatai. Unaweza kusema Posh alikuwa na tamaa, lakini hata Harmonize naye ni mkosefu, ana tamaa. Wewe haiwezekani mwanamke wa rafiki yako wa damu, rafiki yako ambaye anacheza pati kubwa kwenye mafanikio yako, kwenye show zote unazoziona za Harmonize ambazo zilikuwa zinafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania, aliyekuwa anaandaa kila kitu Harmonize aimbe nyimbo gani, kutoka aimbe nyimbo gani, yani nyimbo ambazo zitafanya mashabiki wapandishe mizuka shamra shamra mkubali Harmonize ni DJ7. Nakumbuka baada ya DJ7 kujiweka pembeni na Harmonize baada ya ile sakata la Posh Queen kutokea, Harmonize alikuwa na drop. Alikuwa hamna DJ ambaye alikuwa anaweza kufanya vile ambavyo kama alivyokuwa anaweza kufanya DJ7. Mara nyingi natoa mfano show zake ambazo alikuwa akizifanya hapa katikati hapa. Hata ile ya Mkapa siku ya Mwananchi, DJ7 hayuko pale. Watu walikuwa wanaona kabisa Harmonize anaboronga kwa sababu alikuwa hamna mtu sahihi wa kumuongoza. Show zake za nje Harmonize alikuwa kipindi hapati show za nje, analalamika. Anabaniwa. Diamond anambania, lakini sio alipata show nje lakini hakufanya vizuri kutokana alikuwa DJ, kulikuwa na DJ ambaye alikuwa hafanyi vile ambavyo DJ7 anafanya.
Kwa
hiyo mimi nasema kwamba kitu kimoja, Harmonize ndio mkosefu mkubwa, kwa sababu wadada hawa tunaelewa Harmonize ana visenti senti. DJ7 ni mfanyakazi wa Harmonize. Aliona akiwa na Harmonize maisha yake yatakuwa mazuri kama unavyojua wadada wa mjini. Kwa hiyo aliona akiwa na Harmonize ataweza kupata renji mbili kama alivyopewa Kajala kipindi kile, atapata nyumba, atakuwa katoboa. Yaani kagombana na mtu wake ambaye alikuwa anampenda ambaye ni DJ7, lakini maisha yake alikuwa akayatengeneza. Kwa hiyo Harmonize ndio mwenye makosa kwa sababu alitumia kipato chake au fedha yake ili mradi kumragai mwanamke wa rafiki yake.
Kwa hiyo kudondoka kwa Harmonize, Posh Queen anachangia kwa kiasi kikubwa kimziki kwa
Mimi naweza kusema hivyo. Anachangia kwa sababu alimgombanisha na mtu ambaye kwa alikuwa anacheza pati kubwa katika mziki wa Harmonize, DJ7. Hivyo unajua DJ7 kamtoa wapi Harmonize? Kutokea Wasafi. Hivi fikiria DJ7 kipindi Harmonize anatoka Wasafi. DJ7 akaambia bwana, wewe kama unaweza baki au uondoke. Lakini DJ7 alichagua kuondoka na Harmonize. Alikuwa na uwezo DJ7 kubakia Wasafi, asiende Konde Gang. Unajua kwa kiasi gani kamheshimu Harmonize? Unajua kwa kiasi gani alikuwa anampenda mshikaji wake, rafiki yake Harmonize? Ma DJ wenzake wote walibakia Wasafi, wote walibakia Wasafi. Wote ma DJ wenzake walibakia Wasafi. Lakini yeye akasema ngoja niondoke. Unajua mtu alimthamini kiasi gani Konde Boy? Lakini Harmonize alichokuja kumlipa DJ7 ilikuwa ni maumivu na dharau kubwa na kumdharau kweli kweli, kumchukulia.
Kwa hiyo nataka kusema kile kitu ambacho alichokisema Diamond kwamba Harmonize hana fadhila ni kama unathibitisha ni kweli na sahihi.
Sasa wewe kwa namna hiyo fadhila unaiona iko wapi? Wewe fadhila unaiona iko wapi?
Ndo nakuuliza. Kwa hiyo Diamond alikuwa yuko sahihi, yale maneno alikuwa anashambuliwa kwamba anamuonea gele yalikuwa si sahihi kwake.
Unajua Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo. Mimi mara nyingi napendaga watu wanaonikosoa na wanaonitukana mitandaoni. Yaani napenda mno kwa sababu hao mimi hawaniumizi. Ila ukiona mtu anakutukana ujue limemuuma, linamchoma.
Ni ukweli.
Ni ukweli. Kwa mimi mtu anayenisifia na anayenitukana nampa thamani kubwa mno yule ambaye ananitukana mtandaoni.
Ndio.
Sasa kila siku nasema jamani, huyu Harmonize ni msanii mzuri sana, lakini nje ya hapo, nyuma ya hapo, maisha yake ya kawaida ana tabia chafu.
Tabia hizo chafu bwana umeficha sana.
Diamond alisema fadhiliki. Diamond alimfadhili Konde Boy. Kimuona matokeo yake kimekuja kutokea nini? Kimekuja kutokea nini? Kwa DJ wake. Kumchukulia mwanamke wa DJ wake.
Kamzunguka.
Kamzunguka. Ndugu yangu alitakiwa atafumbe macho basi. Harmonize msanii mkubwa alitakiwa afanye hivi. Yaani kama hamuoni Posh kweli ni mwanamke mzuri, hatukatai. Shepu, muonekano mzuri, lakini alitakiwa afanye hivi. Kama hamuoni, kwa sababu wanawake wenye mionekano kama ya Posh Queen na zaidi ya Posh Tanzania hii wapo.
Toka alivyo.
Yaani sio lazima kutembea na mwanamke wa mfanyakazi wako. Kwa maana hiyo mpaka ukaamua kutembea, maana yake hakuna. Yaani mpaka Harmonize kachukua uamuzi huo, kwa maana hiyo hakuna mwanamke ambaye ana uwezo kumfikia uzuri Posh Queen au shape ya Posh Queen. Harmonize tunaelewa anapenda makalio.
Naam,
Kwa hiyo kwa akili yake kaona Tanzania hakuna mwanamke ambaye ana umbo kama la Posh Queen. Hivi ni kweli ukimwona Harmonize mzima, ustaa aliyokuwa nao, anakosa mwanamke ambaye ana uzuri kama Posh Queen? Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ile ni tamaa.
Na Mr. Ngovi tumeona alivyokuwepo Kajala, alikuwa anatoa hit song vizuri tu Harmonize, na alikuwa anapangiliwa vizuri licha ya maneno kusikika kwamba kuna baadhi alikuwa atoe huduma vizuri kwa wasanii wake. Lakini toka haingie Posh Queen sijaona hit song yoyote kwa wanawake hao wawili ambao walikuwa wamefuatana mahusiano na Harmonize.
Ngoja nikwambie, nikupe za ndani sasa. Pamoja ya kwamba Harmonize alikuwa na Posh, alikuwa na Posh mradi kumkomoa Kajala na maex zake wengine. Yaani alikuwa anataka kama kuonyesha kwamba mimi naweza nikapata mtu mwenye figa nzuri na shape nzuri zaidi yenu nyinyi. Ukiangalia kweli shape ya Kajala na Posh Queen, Posh ana shape fulani hivi eh. Umeona, kwa hiyo anataka kuonyesha, lakini za ndani nikupe ni kwamba Harmonize mpaka leo hii, mpaka sasa hivi bado anateseka na Kajala. Na ndio maana hata akili yake kibiashara kutoa hit song haijawa nzuri, hajafanya vizuri kutokana na mawazo yake, bado anamuwaza Kajala. Huwezi kuwa kufanya kazi zako vizuri kaka kama utakuwa unawaza, kama utakuwa una stress za mapenzi kaka. Harmonize ana stress za mapenzi, bado anamkumbuka Kajala na bado anamtaka Kajala. Lakini Harmonize anaogopa kwa sababu alimwacha vibaya Kajala.
Na baada ya kushare ile Insta story yake kuandika Kajala kumtupia kijembe Harmonize, tumeona kesho yake akitoa muziki. Umeona Harmonize bwana akiwa analalamika kweli kweli. Hii inamaanisha nini? Ni kweli bado anamfikiria Kajala?
Kaka, ngoja nikwambie. Kwa mfano, hata Posh Queen angekuwa ni msanii wa muziki au wanawake ambao Harmonize kawaacha walikuwa na mengi ya kuyaimba. Tuseme Harmonize ni mwanamuziki, anaweza kaka kamtenda yeye mwanamke, lakini analalamika yeye kateka, kaumizwa. Lakini